Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya utukufu wako.
Baba, muda kama huu Baba,
Tunajiweka wakfu mbele zako muda huu. Majira haya ni majira ya kipekee kabisa ambapo tunaenda kujifunza neno lako. Baba, ukaachilie ukuu wako na nguvu zako, uweza wako na mamlaka zako mahali hapa Yesu.
endelea kusema nasi, wakati Baba
Baba, endelea kutugusa, ukiendelea kututangulia na kutubakia nyuma. Muda huu utakapojifunza mahali hapa Yesu, jitwalie utukufu mahali hapa. Jitwalie utukufu mahali hapa Yesu. Jitwalie utukufu mahali hapa Jehova. Jitwalie utukufu mahali hapa Jehova Nisi. Jitwalie utukufu mahali hapa Ebeneza. Jitwalie utukufu mahali hapa Adonai. Wabariki wanao wa kike na wa kiume wote watakaosikiliza neno hili, e Mungu. Baba, wabariki popote pale walipo katika nchi ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Yesu, wabariki, walinde, watetee, watangulie na kuwabakia nyuma. Utukufu wako ukaambatane nao. Kila roho za adui, kila mipango ya giza, kila vizuizi vinavyoweza kuzuia wanao wasielewe maandiko matakatifu, wasielewe neno lako Baba, ninang'oa hivyo vizuizi katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako linalosema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa, kila pando zilizopandwa kuzuia injili isisonge mbele, Baba, ninaenda kuvunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, neema na fadhili ni zako, utukufu na heshima na kurudisha mahali hapa. Uwe nasi mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amin. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kujifunza neno la Mungu.
Amina.
Tunaenda kujifunza neno la Mungu tunapoelekea kwenye meza ya Bwana tarehe 23. Tunaanza kujifunza mapema habari zinazohusu meza ya Bwana ili tutakapofika pale tuwe tumeelewa. Hizi wiki mbili tutaendelea kujifunza habari za meza ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Ili watu waweze kujifunza habari za meza ya Bwana, ili mtu yeyote anaposhiriki meza ya Bwana ajue anaenda kufanya jambo kubwa kiasi gani. Kushiriki meza ya Bwana ni jambo kubwa sana kwenye maisha ya Mkristo. Mkristo yeyote anapaswa kushiriki meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni jambo la muhimu kwenye maisha ya kila Mkristo. Ili aweze kuwa Mkristo kamili, lazima ashiriki meza ya Bwana. Ni moja ya ibada muhimu kwenye maisha ya Mkristo. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo meza ya Bwana ni moja ya ibada ya msingi, ibada muhimu kwenye maisha ya Mkristo. Kwa hiyo kama mtu ameokoka, amekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, moja ya ibada muhimu anayopaswa kushiriki ni meza ya Bwana. Moja ya ibada ya thamani kwenye maisha ya Mkristo ambayo Mkristo yeyote hapaswi kukosa ni ibada inayoitwa meza ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Ibada hii Yesu Kristo aliishiriki na akatuachia, akatuambia ni kumbukumbu, na sisi tunapaswa kushiriki kwa kumkumbuka. Haleluya. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana tunafanya ibada rasmi ya kumkumbuka Kristo.
Amina.
Tunafanya ibada ya kukumbuka kusulubiwa kwa Yesu. Tunafanya ibada ya kumbukumbu ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo meza ya Bwana ni ibada maalum kwenye maisha ya Mkristo, ibada inayotuunganisha na Yesu, ibada inayotukumbusha kifo cha Yesu, ibada inayotukumbusha kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye ibada hiyo takatifu, lazima tufanye maandalizi ya mapema.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lazima tufanye maandalizi yatakayotupa neema, yatakayotupa nafasi ya kuungana na Yesu Kristo. Kwa hiyo kuelekea ibada ya meza ya Bwana tarehe 23 mwezi huu wa 6 mwaka 2024 huu, tunaenda kujifunza mambo mengi kwenye hizi wiki mbili kwa habari za meza ya Bwana. Kwa hiyo kila siku tutakapokuwa tumekutana tutajifunza mambo machache kwa habari ya meza ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo leo tutaangalia utangulizi wa meza ya Bwana. Tutaangalia kwa utangulizi tu.
Haleluya.
Amina.
Watu wengi wanaamini kwamba meza ya Bwana ni muhimu tu kushiriki wakati wa Pasaka. Lakini meza ya Bwana ni ibada inayotuunganisha na Yesu. Ni ibada ambayo tunapaswa kushiriki mara kwa mara ili kutusogeza karibu na Bwana Yesu. Haleluya. Kwa ni ibada ambayo sio ya kushiriki siku ya Pasaka tu.
Amina.
Ni ibada ambayo tunapaswa kushiriki mara kwa mara kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mara kwa mara ili kukua kiroho, mara kwa mara ili kujengeka kiroho, mara kwa mara ili kupata kibali mbele za Bwana, mara kwa mara ili kutengeneza kati yetu na Yesu. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya msingi kufanya tunapoenda kushiriki meza ya Bwana. Na moja ya jambo la msingi tunalopaswa kufanya tunapoelekea kushiriki meza ya Bwana ni kujipeleleza, ni kujioji maisha yetu, mahusiano yetu na Mungu yapoje. Kwa hiyo tunapoelekea meza ya Bwana, kila mmoja anapaswa kutafuta muda wa kujioji, wa kuoji mahusiano yake na Yesu Kristo, wa kuoji maisha yake kati yako na Yesu. Unatathminije maisha yako? Unaonaje maisha yako? Wewe mwenyewe unajionaje mahusiano yako na Mungu? Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo moja ya jambo la msingi ambalo leo tutajifunza ni kujioji. Lazima ujioji, lazima utathmini maisha yako, lazima upeleleze ndani ya moyo wako. Unapoenda kushiriki meza ya Bwana, lazima upate nafasi ya kujioji. Haleluya.
Amina.
Upate nafasi ya kujioji, nafasi ya kutengeneza na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa lazima upate nafasi ya kutengeneza na Mungu, nafasi ya kujioji, nafasi ambayo utatathmini maisha yako, utajiangalia, utajua mahusiano yako na Mungu yapoje, ndipo uende ushiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 28, Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 28, Biblia inasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Biblia inatuambia tunapoenda kula mkate na kunywea kikombe, kila mtu ajihoji mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Kila moja moja apate nafasi ya kujioji mwenyewe kabla hajashiriki meza ya Bwana, kabla hajanywea kikombe, kabla hajala mkate, apate nafasi ya kujioji. Na anapojioji, aoji maisha yake, aoji mienendo yake, aoji kunena kwake, aoji kutembea kwake, aoji aina ya vitu anavyotumia, aoji kuvaa kwake, aoji maisha yake kwa ujumla, mahusiano yake na Mungu yapoje. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo lazima tuoje afya zetu za kiroho mbele za Bwana. Lazima tuoje nafasi zetu mbele za Bwana. Lazima tujioji, tuangalie, tutathmini utumishi wetu mbele za Bwana. Tumeitwa tutumike. Je, tunatumika katika roho na kweli? Mahusiano yetu na Mungu yapoje? Maisha yetu yapoje na mbele za Bwana? Mungu anapopiga picha anatuona katika hali gani? Kwa sababu inawezekana tupo makanisani, lakini Mungu akipiga picha, picha zetu zinatoka tupo uchi mbele za Bwana, kutokana na maisha yetu, kutokana na mienendo yetu, kutokana na maneno ya vinywa vyetu.
Kutokana na marafiki tulionao. Mungu akipiga picha maisha yetu, maisha yetu yanaonekana yapo uchi, maisha yetu yanaonekana machafu, tunaonekana kuwa wachafu mbele za Bwana kwa sababu ya maisha tunayoyaishi, kwa sababu ya safari zetu, kwa sababu ya mawazo yetu, kwa sababu ya mienendo yetu, na hii inafanya Mungu akae mbali nasi. Kwa hiyo tunapoelekea kushiriki ibada takatifu ya meza ya Bwana, lazima kila mmoja apate nafasi ya kujioji.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lazima upate nafasi ya kujioji mahusiano yako na Mungu, mienendo yako yapoje mbele za Bwana. Kwa hiyo kujioji ni kutafakari maisha yako, ni ile kutafakari mienendo yako, kusema, kujiuliza maswali wewe mwenyewe, hivi mimi maisha yangu yapoje? Hivi leo naenda kushiriki meza ya Bwana, ninaenda kunywa damu ya Yesu. Yesu alikubali akapigwa mijeledi kwa ajili yangu. Hivi mimi ninatathminije kifo cha Yesu msalabani? Hivi naangaliaje maisha yangu? Je, maisha yangu haya ninayoyaishi leo, Yesu akija leo, je, nitaenda mbinguni? Je, atanikuta nikoje? Kwa sababu wapo watu wako ndani ya makanisa, lakini wamebeba watu ndani ya mioyo yao, lakini wengine ni wazinzi, wengine ni washerati, wengine ni waongo, wengine ni wambea, wengine ni wachonganishi. Lazima tupate muda wa kujioji, na baada ya kujioji, tukigundua tuna dhambi, tutengeneze maisha yetu na Mungu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila moja moja lazima atengeneze maisha yake na Mungu. Kila moja moja kwenye safari yako ya wokovu lazima upate muda, lazima utenge muda wa kujioji, utenge muda wa kutathmini maisha yako, ukae mwenyewe utathmini maisha yako. Baada ya kusikia mahubiri, baada ya kusikia mafundisho mbalimbali, umesikia waimbaji wakiimba, lazima upate muda wa kuyatafakari na kupiga picha ya maisha yako, kupiga picha ndani ya moyo wako, piga picha mienendo yako, piga picha maneno yako, piga picha utu wako wa ndani. Je, yale unayofanya, maisha unayoishi yanampendeza Mungu? Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tutakapopata muda wa kujioji na kutengeneza na Mungu, hapo ndipo tutakapopata kibali. Biblia inatuambia mahali kwamba wapo watu ni wagonjwa, wameshiriki meza ya Bwana kinyume, wamekuwa wagonjwa kwa sababu hawakujioji mbele za Mungu. Haleluya.
Amina.
Hawakujioji mbele za Bwana, na hivyo Mungu akawapiga. Biblia inasema kwenye mstari wa 29 kwamba maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, na kutokupambanua ule mwili, kwa kutokupambanua ule mwili, kwamba yule anayekula meza ya Bwana anakula hukumu ya nafsi yake. Wewe mwenyewe lazima uende ukisema, mimi ninaenda kwa sababu nampenda Yesu, nimetengeneza na Yesu, nimekuwa mtakatifu mbele za Yesu, kwa hiyo naenda kushiriki mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu hauwezi kuingia mahali pachafu, na ukiulazimisha kuingia mahali pachafu lazima ilete madhara kwenye maisha yako. Haleluya.
Amina.
Ukiingiza mwili wa Yesu kwenye maisha yako ya uzinzi, kwenye maisha yako ya ulevi, kwenye maisha yako ya uongo ambayo hujatubia, lazima ilete madhara kwenye maisha yako. Inaenda kuingia na nguvu kubwa ambayo inaweza ikakupasua kabisa, inaweza ikakuchanachana, kwa sababu umeingiza kitu kilicho kitakatifu mahali pachafu. Ni sawasawa na uchukue glasi ya baridi ambayo umetoa kwenye barafu, au uchukue glasi ambayo imechemka kabisa, umeweka kwenye moto imechemka, alafu uchukue maji ya baridi uimwagie ghafla, lazima litapasuka. Hivyo hivyo mtu yeyote anayeshiriki meza ya Bwana akiwa mchafu mbele za Mungu, ile meza ya Bwana inaweza ikamletea madhara makubwa kwenye maisha yake, na hata wengine wanafika wanakufa kwa sababu hawakupambanua mwili wa Kristo kabla hawajashiriki. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 30 inathibitisha kwamba kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu Na watu kadha wa kadha wamelala. Unaona? Ngoja nisome kwenye tafsiri nyingine ili msikie jinsi inavyozungumza hapa vizuri. Wakorintho wa kwanza 11 mstari ule wa 30, mstari wa 30, kuna 1:30 inasema kwamba kuna 1:30, ndio maana wengi kati yenu ni dhaifu na wagonjwa, na wengine kadhaa wamekufa. Haleluya. Kwamba kuna watu wamekufa baada ya kushiriki meza ya Bwana. Watu wanaona kama ni kitu cha maana tu cha kwenda kubeba tu na kunywa, kwenda kumega tu na kula, lakini Biblia inasema watu wengine wamekufa. Hii tafsiri naipenda kwa sababu inaleta ladha ya ujifunzaji. Nianze juu kidogo, mstari wa 28, nirudie kwenye tafsiri hii. Inasema basi kila mtu ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo na anywe kikombe hicho. Kila mtu na ajichunguze kwanza kabla hajaenda, ajichunguze kwanza kabla hajala, ajichunguze kwanza, ndipo anywe, ndipo ale. Na anapokwenda kula na kunywa, ina maana amejichunguza na ameridhika na mahusiano yake na Mungu. Haleluya. Amejichunguza na ameridhika na mahusiano yake na Mungu. Mstari wa 27 inasema, kwa hiyo kila ulaye mkate huo au kunywa kikombe cha Bwana bila kustahili atakuwa na hatia dhidi ya mwili na damu. Kila mtu anayekula bila kustahili, anakula akiwa mwenye dhambi, anakula kabla hajatubu dhambi, kabla hajatengeneza na Mungu. Biblia inasema atakuwa na hukumu kwa sababu ametumia vibaya mwili wa Kristo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema kwenye mstari wa 28, basi kila mtu ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo na anywe kikombe hicho. Maana anayekula na kunywa bila kutambua maana ya mwili wa Bwana, anakula na kunywa hukumu yake yeye mwenyewe. Anayekula na kunywa bila kutambua uthamani wa Yesu Kristo msalabani, bila kutambua uthamani wa kifo cha Yesu, anakula hukumu yake mwenyewe. Ndio maana Mungu anatupa masomo kama haya ili tunapoelekea kwenye meza ya Bwana tupate nafasi ya kujichunguza, tupate nafasi ya kujifunza, tupate nafasi ya kutathmini maisha yetu, tupate nafasi ya kujioji wenyewe. Je, tunastahili? Na kama tukigundua hatustahili, muda bado upo, tunapaswa kwenda mbele za Bwana kutengeneza na Mungu ili tuweze kupata kibali, ili tuweze kustahili kushiriki meza ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 30 inasema, ndio maana wengi kati yenu ni dhaifu na wagonjwa, na wengine kadhaa wamekufa. Wengi kati yetu ni dhaifu, wengine ni wagonjwa na wengine wamekufa kwa sababu walishiriki meza ya Bwana kimazoea. Watu wanashiriki meza ya Bwana kimazoea, na hiyo inaweza ikasababisha ufe. Kama unashiriki meza ya Bwana kimazoea, unaenda na dhambi zako tu, unaenda kunywa meza ya Bwana kama unakunywa soda, umezoea kunywa bia kule, unaenda kunywa meza ya Bwana kama bia, unaenda kutafuta kifo chako wewe mwenyewe. Kwa lazima ifike wakati watu waheshimu meza ya Bwana, watu waone thamani ya kifo cha Yesu msalabani. Sio kwamba unakuja kuja tu kwenye meza ya Bwana, hujajitathmini, hujajiandaa, hujatubu dhambi, hujatengeneza na Mungu, unapanga mstari, unaenda kunywa, unaenda kutafuta kufa. Mwisho wa siku watu wanalaumu wachungaji bure. Umetafuta kifo chako mwenyewe kwa sababu hukupambanua mwili wa Yesu Kristo, hukupambanua thamani ya kifo cha Yesu msalabani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yesu Kristo ni Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukisoma mstari wa 31 inasema, kama tungejichunguza wenyewe vizuri hatungeadhibiwa hivyo. Kama tungejichunguza vizuri kabla hatujashiriki meza ya Bwana, Biblia inatuambia hatungeadhibiwa, lakini tunaadhibiwa kwa sababu tunashiriki meza ya Bwana tukiwa wachafu. Haleluya. Biblia inasema kama tungejichunguza vizuri kabla hatujashiriki meza ya Bwana tusingeadhibiwa hivyo.
Amina.
Kusoma kwenye tafsiri hii nyingine inasema, lakini tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Kwa hiyo tusingehukumiwa kama tungejipambanua nafsi zetu tukashiriki meza ya Bwana jinsi inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tunapoelekea meza ya Bwana lazima tupate muda wa kushiriki kikamilifu kwenye nafasi ya kujitathmini, ya kujichunguza. Kila mmoja mmoja apate nafasi, apate muda wa kutathmini maisha yake, wa kuchunguza mienendo yake, wa kuchunguza maisha yake, ili aende kushiriki bila madhara, lakini aende kushiriki kwa kupata baraka. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema kwenye mstari wa 32, lakini tunapohukumiwa na Bwana tunafunzwa tuwe na nidhamu ili tusije tukahukumiwa pamoja na ulimwengu. Kwa hiyo ndugu zangu, mnapokutana kula karamu ya Bwana, kila mmoja amngoje mwenzake. Tunapoenda kula karamu ya Bwana, kila mmoja amngoje mwenzake. Tunafundisha, ndio maana tunaposhiriki meza ya Bwana sio kama ugali, huu sio ugali wala sio mchuzi wala sio soda, ni kitu cha thamani. Ndio maana tunaenda, tunachukua, tunasubiriana, tunaomba, kisha tunakunywa kwa pamoja, tunakula kwa pamoja. Huu sio ugali wa kila mtu kufika na kumega tu. Hata majumbani kwetu tukiwa tunakula pamoja tunasubiriana, lakini meza ya Bwana ni kitu cha thamani kuliko kawaida. Kwa hata viongozi wa kanisa, moja ya kitu ambacho lazima tuchukue nafasi ya kufundisha wengine ni utaratibu wa meza ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Utaratibu wa meza ya Bwana. Tunapofika kwenye maandalizi ya meza ya Bwana, lazima tuwape watu utaratibu mzuri, utaratibu mzuri wa kusubiriana, wa kujioji, wa kutathmini maisha yetu, wa kuenda mbele za Mungu tukiwa watakatifu, lakini wa kusubiriana ili wote tufanye ibada hii katika utakatifu wake bila kuunajisi, bila kuuharibu. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema kwamba na kama kuna yeyote aliye na njaa na ale nyumbani kwake, ili kukutana kwenu kusisababishe hukumu. Kama kuna mtu ana njaa, Biblia inatuambia kama una njaa kula nyumbani kabla hujashiriki meza ya Bwana. Yaani wengine anakuja kwenye meza ya Bwana anaona kama aka kamkate ni kadogo, anashiriki meza ya Bwana ananungunika, anatamani kama angewekewa divai hiyo kwenye glasi kubwa kama ya uji. Anakuja kushiba meza ya Bwana. Hatuji kula kushiriki meza ya Bwana ili tushibe, bali ili tubarikiwe. Kwa hiyo kama una njaa, kula kwako, uje kanisani umeshiba, uwe na muda wa kusubiri, ili tusubiriane, ili tusiunajisi mwili wa Kristo. Maana tukija kwa pupa, mwingine anakuja anakunywa, hajakaa sawa, anachukua kingine anakunywa, unakunywa hukumu yako, utaadhibiwa, utakufa na usimlaumu mchungaji wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hata viongozi wa kanisa lazima wawafundishe washirika wao utaratibu mzuri wa meza ya Bwana. Lazima tufundishane kujioji, lazima tufundishane kusubiriana, lazima tufundishe watu wajue kwamba kwenye meza ya Bwana kuna mambo mawili, kuna laana na kuna baraka. Ukishiriki kwa ukamilifu wake na utakatifu wake unapata baraka. Ukishiriki kwa pupapupa, bila maandalizi, bila kujioji, bila utakatifu, unapata laana na unaweza kufa, unaweza kuwa mgonjwa wa kudumu, unaweza ukalaaniwa kwa sababu umeshiriki meza ya Bwana vibaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo kila mtu na ajioji, kila mtu Na atengeneze na Mungu. Kila mmoja mmoja na atengeneze kati yake na Kristo kabla hajashiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hilo ndio ilikuwa somo letu la leo. Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye umepata neema ya kusikiliza somo hili. Haleluya.
Amina.
Lakini utakapopata nafasi wafundishe na wengine ili waweze kuelewa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu ishiye mahali pa juu, asante kwa ajili ya somo ambalo tumejifunza mahali hapa. Yesu, nakushukuru kwa sababu ya ukuu wako na utukufu wako. Neema na fadhili zako zionekane mahali hapa Adonai. Nasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na mtakatifu. Baba, umeendelea kutufundisha uaminifu wako na utii katika meza ya Bwana. Mungu, achilia neema yako ya kipekee kabisa juu ya wanao wa kike na wa kiume. Utukufu wako uonekane na fadhili zako za milele. Naenda kinyume na kila mipango yote ya giza katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutufundisha Baba, tupate neema ya kujihoji na kutathmini maisha yetu na kutathmini mahusiano yetu kati yako na sisi, e Mungu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mtakatifu. Tunakushukuru kwa sababu ya ukuu wako kwenye maisha yetu. Tunakupenda kama ulivyotupenda mwanzo. Baba, ukajitoa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu, ukamwaga damu yako msalabani kwa ajili yetu na ukatuachia meza ya Bwana, ukatuambia kwamba tushiriki kwa kukukumbuka. Nasi tunapoendelea kujiandaa, Baba, endelea kutuandaa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa sababu unaweza, unatosha. Uhimidiwe, ushukuriwe. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
Amina.
Amen, amen.